It's another beautiful day. Tunakutana tena hapa katika kisima chako cha burudani. Nazungumzia si mahali popote, bali ni hapa hapa Planta Media. E bwana, wahenga wanasema ukitupa jongoo basi tupa na mti wake, ama usikimbie huku unaangalia nyuma wakati kuna picha la kutisha. Basi naona hii kauli Dogo Janja ameifanyia haki na ameitendea barabara na kuitakia haki kauli hiyo. Basi tunaona kwamba Dogo Janja na Irene Uwoya walikuwa ni mke na mume na walioana, angalau ndoa yao ilikuwa kisirisiri, lakini mwisho wa siku mambo yakaja kuwa hadharani kabisa. Basi kabla hatujaendelea, nikushukuru wewe uliyekliki video hii basi nikuombe tena usubscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele iliyopo upande wa kulia hapo. Hii itakusaidia wewe punde tu tutakapoposti habari zetu utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Bwana, hiki ndio kisima pekewe na konki kabisa, chimbo ya burudani hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Basi tunasema kwamba Dogo Janja jana hakuonyesha dalili zozote za kusapoti ama kuzungumzia ndoa ya mwanadada Irene Uwoya. Basi yeye tu alikuwa bize na tamasha lake huko Arusha, anazungumzia Fiesta Levels Bebe ambalo lilikuwa linasongesha huko na kutoa burudani pande za Arachuga. Bwana, tukizungumzia Irene Uwoya ni mwanadada mrembo maridadi kwamba anavutia na hakuna mwanamume yeyote ambaye akimuona Irene Uwoya akamwangalia kwa jicho moja tu, lazima uongeze na la pili na la tatu zaidi la kumtamani, kwamba anavutia na anashawishi. Irene Uwoya hii sasa ni ndoa yake ya tatu. Aliolewa mara ya kwanza na mara ya pili akaolewa na Janjaro au Dogo Janja. Na mara tatu ameolewa na mzungu huyu. Na ikumbuke kwamba Irene Uwoya ana mtoto mmoja ambaye ni wa kiume, na watu wengi sana walikuwa wakimdisi mtoto mtandaoni na vitu vingine kutokana na malezi ambayo mama yake anampatia, yani ya kilelelele mama hivi, na watu wengine wakimtabiria mbali zaidi na kwenda pasiko kuendeka, wengine wakisema kwa malezi hayo huyo mtoto bwana atakuwa sio mwanaume kamili. Nadhani wakubwa ameshajiongeza. Basi turudi katika mada yetu. Basi Janjaro tunasema kwamba ile kauli nilokutajia mara ya kwanza kwamba ametupa jongoo na mti wake, ameitendea haki ya kwamba amekuwa bize na mpenzi wake mpya na hataki tena habari za maeksi na watu wengine hawa wa mitandaoni. Na mpaka sasa hivi Janjaro anajivunia kutimiza mwaka mmoja. Aliposti katika Insta account yake kule akisema kwamba haamini mpaka sasa hivi kama ametimiza mwaka mmoja, anawazia mwaka mzima toka awe na mpenzi wake huyo mpya, na ikijulikani kwamba huyo mpenzi wake ana pesa nyingi sana. Na juzi juzi tu tulishuhudia zawadi kedekede ambazo Dogo Janja alipewa na mpenzi wake huyo siku ya birthday yake, nazungumzia siku ya kuzaliwa. Bwana hakuamini, maana alipelekwa mpaka Dubai birthday tu na mizawadi kedekede, chumba kilipambwa vilivyo. Bwana kweli Dogo Janja nasema amekolea vya kutosha, yani kama chuzi basi tunasema limekolea nazi. Bwana, tunazungumzia kwamba Janjaro aliishi na Irene Uwoya na ndoa yao isitoshe ilikuwa gumzo mtandaoni. Tukianzia vitimbwi vya huku na kule, skendo kila siku. Bwana, mitandao ilikuwa haitulii, kila ikikaa baada ya muda mfupi lazima isheki hivi. Lakini kitu kikubwa tu ambacho kilikuwa kinasumbua watu na kutesa watu hisia zao, na watu walikuwa wakicomplain sana kuhusiana na umri wake yeye Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya, yani kwamba ni mtu na mama yake, sio mtu na dada yake, ni mtu na mama yake. Na isitoshe Irene Uwoya ameshatoka na magwiji wengi sana hapa Bongo. Bwana, za chini chini tu tunasikia Diamond alinyapia, bwana, kina Kanumba na wasanii wengi sana hapo kati waliwakilisha pande hizo. Bwana, tunazungumzia kwamba Dogo Janja sasa hivi amestick sana na mpenzi wake huyu mpya ambaye nimetoka kutajia na kia zake nyingi, mpaka kila mtu sasa hivi anakwambia yule ni mke sio mchumba. Yani kama mke wa kuoa basi yule ni zaidi ya wife material. Sasa sijui utamuiza nani. Basi kwamba Dogo Janja watu wengi walikuwa wakisubiria katika zile posti posti, are you invited, are you za nini, ambazo kila mtu alikuwa anajitambia sana. Sisi waandishi wa habari isitoshe tulikuwa tunaenda tu pale dukani kwa Irene Uwoya tunazinyakua na kuingia kwenye sherehe, lakini kwa wasanii walikuwa wanaletewa.
Wanaletewa mpaka wanapoishi. Sasa kama huna connection afu ni msanii bwana, ilikuwa imekula kwako hiyo. Wakisema kwamba kila mtu akishaipata basi anakuandikia tu caption na kujipost Instagram, anakuambia are you invited, yani akimaanisha je, umealikwa? Ina maana kwamba baadhi ya wasanii wengi kabla ya siku ya jana nadhani walialikwa wakishajua kwamba kuna kitukio fulani, lakini wengi sana tulikuwa sisi tu waandishi wa habari na watu wengine wa kunyapia nyapia, watu wa udaku huku na kule, tulikuwa tunaambiwa tu save the date, save the date, lakini mtu mpaka analetewa kadi, ina maana ameshataarifiwa hii kadi ya nini, ili ajue kodi za kuvaa nini. Lakini sisi wachukua habari bwana, tulikuwa tunaingia tu kwa ajili ya kukamilisha wajibu wetu kwa wapenzi wetu watazamaji kama nyinyi, tuwakilishie habari kama hizi hapa hizi. Basi video iliyopita nilikuwekea full harusi nzima ya Irene Uwoya jana, tukimwona Diamond ameasili kwa mbwembwe, nani wasanii kibao kina Mlela kina, yani in short kwamba wasanii wote wa Bongo Movie na Bongo Flava wa hip hop Tanzania mpaka wengine kutoka Kenya kule na Uganda, Afrika Mashariki zima, basi ilikutana pale jana kupata burudani na kumwakilisha dada yao huyu Irene Uwoya mwenyewe akijiita Queen of Bongo Movie. Kiukweli kwa sasa hivi naweza nikaongezea makwini wawili tu kwamba Sepetu Uwoya hakuna, yani hakuna kama unabisha basi utakuwa na msanii wako au ni chuki zako tu, lakini kiasilimia kubwa kwamba hao ndio ambao wanakimbiza tasnia ya Bongo Movie kwa sasa hivi. Ukisikia kwamba watu hawa dada hao wawili warembo wapo ndani ya mjengo, wapo ndani ya kitu fulani, movie fulani, basi lazima tu ukaifuatilie na ukainyake kama kweli mpenzi wa Bongo Movie. Bwana, basi ilivyotarajiwa sivyo. Tunasema kwamba ulichokitaka sicho, walichokidhania nacho sicho, kwamba Dogo Janja hakuongea chochote, na jana alifanya bonge la show moja kubwa sana. Hakulizungumzia hilo wala hakumtakia pongezi yoyote Irene Uwoya, wala kuandika kitu chochote. Yeye yuko busy tu na mapenzi yake, hataki tena kuangalia nyuma, hataki tena kuangalia kushoto wala kulia, ame be straight forward, ameangalia mbele tu na mpenzi wake huyu ambaye anaona wana ndoto kubwa pia. Lakini stori za chini chini tu, Dogo Janja pia ameshatangaza ndoa. Watu wenye connection tushaanza kupata stori za chini chini, na alisema kwamba kwa mpenzi wake huyu kama atatimiza naye mwaka, basi kwamba atafanya mpango aoe, kwa sababu alishakuwa ndani ya ndoa. Bora bwana ukawa bachelor kama bachelor tu tokea mwanzoni, lakini sio ulishaoa halafu tena baadaye urudi kwenye ubachelor. Basi ukipata jiko tena la kutulia ukahisi hapa nimefiti na limekaa, basi unaweza tena ukarudisha mjengo na ukaweka chuma ndani, kwamba ukaweka jiko ndani likawa lina kupikia na maji yote na kuendelea kuenjoy your life. Lakini kwamba Dogo Janja basi alitoa hii kauli na kuahidi kwamba mwanamke wake huyu kama hatakuwa mzinguaji na akatimiza naye mwaka bila mikwaruzano, sio tu mwaka, yani mwaka bila mikwaruzano na kumtilia shaka yoyote, aisee, lazima achukue jukumu la kubeba na kuchukua kidole chake cha kushoto na kuvalisha pete. Nazungumzia moja kwa moja kwenda kanisani au msikitini na kulifungisha hilo ndoa. Na uzuri tu kwamba hawa wote ni Waislamu, kwa hiyo hakuna ile complication tukaoane sijui ndoa za mkataba, si tukaoane sijui mahakamani sijui wapi. Basi moja kwa moja mashehe watu wanakalisha wale watu tupige mpunga, au sio? Basi nikukumbushe tu wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media, kama hujasubscribe basi ujue ni wewe sio mjanja na unakosa habari nyingi hapa mjini. Basi tu ni kitendo kifupi tu cha kuchukua kidole chako na kubonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa subscribe, na kisha gusa tu kengele mara moja itakayotokea na kuweka pale get all notification, kwamba punde tu tutapoposti video basi utakuwa wewe ndo wa kwanza kabisa kwa kufikia hizi taarifa na kuwa mjanja. Tunasema be updated, yani kwamba wewe uwe wa kwanza halafu ukawasimulie wenzio ili wakuone mjanja zaidi na mtu makini sana hapa mjini. Bwana, nikutakie Jumapili njema, siku njema na kazi njema. Ala.